Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo ambalo ni somo la kwanza katika mfululizo wetu huu mpya ambao unaangazia nini neno la Mungu linazungumza, na siku ya leo tutakwenda kujibu swali la dhambi ni nini. Na kabla tujaanza somo la leo, basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa muda huu na nafasi hii. Asante kwa yote ambayo umeendelea kuyafanya, lakini zaidi asante kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukula kutoka katika mkate wa uzima wa neno lako. Tunakabidhi kipindi hiki mikononi mwako kiweze kuwa baraka kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amina. Kulikuwa na vijana watano wamekaa wanajadiliana mambo mbalimbali kuhusu jinsi ambavyo wanaweza wakasaidiana kuweza kufika mbali. Sasa moja ya mambo ambayo walikuwa walibaini kama ni kikwazo cha kuwasaidia wao kuweza kufika mbali ilikuwa ni swala la vile ambavyo wanatumia pesa na muda mwingi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo waliangalia jinsi ambavyo wanatumia muda mwingi, mwingine akasema mimi ninatumia masaa 5, mwingine masaa 6, mwingine masaa mangapi. Kila mmoja akazungumza kulingana na vile ambavyo alikuwa akitumia muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Na licha tu ya huo muda mrefu, lakini pia wakaangalia kiasi cha data ambazo wanatumia, bando ambalo wanalitumia. Mwingine akasema mimi natumia shilingi 3,000 kwa siku, mwingine mimi nafika hadi 6,000, mwingine mimi nafika hadi 10,000, mwingine jamani, mimi TikTok inanimalizia hela nyingi sana, kuna wakati nafika hadi 10,000 na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya mazungumzo ya muda mrefu kuhusu swala hili, mmoja wao akauliza swali kwamba sasa, je, kufanya haya tunayoyafanya ni dhambi? Na wenda mpenzi mtazamaji, hata wewe katika mizunguko yako na ya hapa na pale katika majadiliano fulani fulani umewahi kukutana na hili swali. Mnajadiliana swala ambalo huenda Biblia haijalitaja na kulizungumza na kuliwekea lebo, maana wengi huwa tunapenda kusema kuita jambo fulani dhambi pale ambapo Biblia imeweka lebo kabisa kwamba hili ni dhambi. Na huwa tunaogopa kuyasema yale ambayo Biblia haijayasema kwamba ni dhambi kama ni dhambi, kwa sababu tunaogopa kuingia sehemu ambayo Mungu ametukataza tusiingie, sehemu ya kuwa wahukumu, kwa sababu yeye peke yake ndiye mhukumu. Sasa tutakwenda kuangalia swala hili la dhambi kwa upana wake, kwa yale ambayo Biblia imeandika na kwa yale ambayo Biblia haijayaandika. Tunatambua vipi dhambi? Dhambi inapaswa kutambulikaje kwa Mkristo? Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo kufanya dhambi, kutenda dhambi ni kutenda uasi. Ndipo ambapo hili fungu linasema. Na jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia hapa, kufanya uasi ni kufanya nini? Maana lazima tuelewe kufanya uasi ni kufanya nini ili tutambue wakati gani tunafanya uasi, na tukitambua wakati gani tunafanya uasi ndipo tutatambua wakati gani tunafanya dhambi na kwa namna gani, na wakati gani ambao hatufanyi dhambi. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza 18 fungu la 18 inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uongo wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa hiyo dhambi ni upinzani hai dhidi ya kweli, na upinzani huu unaweza ukawa wa makusudi au ukawa usio wa makusudi. Yaani unaweza ukafanya upinzani dhidi ya kweli ya neno la Mungu kwa kutambua, kwa kukusudia, au unaweza ukafanya kwa kuto kukusudia. Lakini pale ambapo unafanya jambo la kupinga ukweli kwa kutumia uovu, basi hapa maana yake unafanya dhambi au unafanya uasi. Na kweli ya neno la Mungu inaposema kwamba usiibe, alafu wewe ukaamua kuiba kwa sababu iwayo yote, huenda ni nzuri machoni petu au ni mbaya machoni petu, manake unatakiwa kujua kabisa, haijalishi hiyo sababu ni nzuri au ni njema namna gani, lakini unachokifanya ni uasi, kupinga kile ambacho Mungu anakisema kwa uovu. Na vipi sasa kwa yale mambo ambayo Biblia haijasema, tunatambuaje kama ni dhambi au sio dhambi? Warumi sura ya 14 fungu la 23b, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo jambo lolote ambalo tunalitenda na motisha yake haitokani Na imani, jambo hilo ni dhambi. Sasa swali jingine ambalo tunaweza tukajiuliza hapa, maana sasa ni mfululizo wa maswali ili kuweza kuelewa waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la 4 inaposema kwamba maana dhambi ni uasi inamaanisha nini? Sasa tumeambiwa kwamba tendo lolote ambalo halitokani na imani, tendo hili ni dhambi, au tendo lolote ambalo mvuto wake au motisha yake sio imani, tendo hili ni dhambi. Sasa imani inatokana na nini? Imani tunaipata wapi? Imani tunaipataje? Kitabu cha Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani inatokana na neno la Kristo. Kwa hiyo tendo lolote lisilotokana na imani, maana yake ni tendo lolote lisilotokana na kile ambacho Kristo amekisema. Kwa hiyo kama Kristo amezungumza kitu fulani, kwa kukisoma ukapata motisha ya kwenda kufanya jambo fulani, maana yake hilo jambo unalolifanya ni jambo la haki. Lakini jambo lolote ambalo unalifanya na motisha yake sio kile ambacho neno limesema, jambo hilo ni dhambi. Na labda kitu kingine ambacho tunaweza ni muhimu kuweza kujifunza katika kuweza kutambua dhambi ni nini. Tumeshajifunza kwamba uasi ni kutumia uovu kuupinga ukweli waziwazi. Lakini pia tukajifunza kwa vile ambavyo Biblia haijaviandika, maana yake tunapotenda jambo lolote lisilotokana na imani tunakuwa tumefanya dhambi hata kama Biblia haijalitaja. Na tumejifunza kwamba pia imani inatokana na kile ambacho Kristo amezungumza. Ninatambuaje kwamba tendo ambalo ninalitenda ni tendo ambalo motisha yake ni motisha ya kweli kutoka katika neno la Mungu? Maana kuna wengi ambao wanasoma Biblia alafu wanafikia mahitimisho ya ajabu kweli kweli, hata kwa mtu ambaye sio Mkristo akiangalia anasema pamoja na kwamba mimi sio Mkristo, lakini hili jambo, pamoja na kwamba huyu mtu anasema amelipata katika neno, lakini hapana. Tunajifunza katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza fungu la 10, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Kwa hiyo tunajifunza hapa, matendo yote ambayo yanatokana na imani ni matendo ambayo yanatufanya tusijikwae kamwe. Yaani tusianguke katika uasi, tusidondoke katika uovu, tusishuke katika viwango vyetu vya utakatifu. Kwa hiyo tendo lolote ambalo linatokana na imani ya kweli ya Kristo au linalotokana na neno la kweli la Mungu ina sifa ya kutufanya kusimama katika utauwa daima. Tendo lolote ambalo tunalifanya linaanza kutushusha, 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 tunapaswa kujua kwamba huo ni mlango tumeufungua kwa ajili ya muovu kuanza kuingia na kuanza kuteka ngome moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kama ulikuwa unapenda kujifunza ukweli wa neno la Mungu na kujifunza na watu na kuomba na kuvutiwa na kuwa tayari kusikiliza wakati wowote sauti ya Mungu na kuifuata, alafu ukaanza kufanya jambo fulani likaanza kukushusha, kukushusha, kuanza kupuuzia mambo ya Mungu, tambua kabisa hicho sio kile ambacho kinatokana na imani ya kweli ya Kristo au neno la kweli la Mungu. Na tunajifunza pia katika kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 512 kwamba kati ya ushirika wa wafuasi wa Kristo katika maburudisho ya Kikristo na mikusanyiko ya ulimwengu kwa ajili ya starehe na burudani kutakuwa na tofauti kubwa. Badala ya sala na kutajwa kwa Kristo na mambo matakatifu, kutasikika kutoka kwenye midomo ya walimwengu kicheko cha kipumbavu na mazungumzo mepesi. Burudani zao huanza kwa upumbavu na huishia kwa ubatili. Kwa hiyo tunajifunza hapa tofauti kati ya yale matendo au mienendo ya watu ambao wamevuviwa na neno la Mungu na matendo yale ambayo watu wanayafanya ambayo hayajavuviwa na neno la Mungu ni vile ambavyo Kristo anajumuishwa katika matendo hayo. Kwa hiyo badala ya Kristo kutajwa, badala ya maombi na uchaji kuwa sehemu ya matukio hayo, matukio au matendo hayo yanajumuisha mazungumzo mepesi, vicheko vya kipumbavu.
Na anasema mambo haya huanza kwa upumbavu na huishia kwa ubatili. Kama wale ambao wanapenda kufuatilia burudani za michezo, unaanza kwa upumbavu alafu unaishia kwa ubatili. Mtu unaenda pale ukiwa umefurahia, una amani, unatoka ukiwa na huzuni wiki nzima. Kuna watu wameshuhudiwa wakijinyonga, kuna watu wameshuhudiwa wakitalakiana, kuna watu wameshuhudiwa wakigombana, wakiumizana vibaya kwa sababu ya matukio au matendo haya ambayo wengi wanayafanya na hawajui kwamba ni dhambi au sio dhambi, kwa sababu kwao mambo haya ambayo hayajazungumzwa wazi kwenye Biblia hawawezi wakayatambua kwamba ni dhambi au sio dhambi, na yeyote ambaye atayataja kama dhambi anaonekana ni mtu anayechukua sehemu ya kile ambacho neno la Mungu linazungumza. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwa nuru hii ndogo ambayo tumeshiriki pamoja siku ya leo, ikusaidie upunguze ule mlolongo wa maswali katika kila ambacho unakutana nacho. Unakutana na tukio fulani linaendelea pale, unajiuliza sasa mimi ni Mkristo, natamani kuishi maisha ya utauwa, je, hili ni dhambi au sio dhambi? Unatamani angekuwepo mchungaji, unatamani angekuwepo mwinjilisti wako unayemfurahia, unatamani angekuwepo fulani akusaidie kuona, akusaidie kufafanua. Lakini sasa neno la Mungu lina hili ambalo tumejifunza linaweza likawa nuru kwako kila mahali ambapo unakwenda, kuweza kutofautisha kati ya dhambi na mambo ambayo ni matakatifu, kuweza kutofautisha kati ya giza na kuweza kutofautisha kati ya nuru. Kwa hiyo Bwana akusaidie, Bwana akuongoze, Bwana akutangulie, neema yake ikaweze kuwa pamoja nawe. Na usisahau kuacha maoni yako hapo chini, usisahau kulike, ni jambo la msingi sana, ujumbe huu uweze kuwa baraka kwa wengi. Lakini usisahau pia kushare, kuna button ya share ya kushare hapo chini. Shiriki na ndugu jamaa na marafiki kuweza kusaidiana katika mtihani huu mzito ambao wengi tumekuwa nao bila kujua kwamba tuko nao katika maisha na mizunguko yetu ya kila siku. Basi kabla hatujaagana, tuweze kufunga kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kutufunulia kwamba dhambi ni nini. Tusaidie tukaepuke dhambi katika namna na sura zake zote ambayo inakuja, ili kuweza kutufanya tuchanganyikiwe, kuweza kujua kwamba hii ni dhambi au sio dhambi. Umetufundisha namna rahisi kabisa kutoka katika neno kuweza kuelewa maana ya dhambi. Tusaidie sasa kuweza kutembea katika maisha ya utauwa. Tupatie nguvu pale ambapo unajua kabisa hatuwezi kwa sababu ya udhaifu wetu, na Roho wako akaweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba pia kwa ajili ya msikilizaji wetu, muda ambao ameutumia na yale ambayo anahisi kwamba yameganda au yamesimama kwa sababu ya muda huu, kampatie nafasi nyingine ya kuyafanya kwa ubora zaidi na namna nyingine ya kupata mafanikio makubwa zaidi kuliko vile ambavyo angeyapata kwa kutokusikiliza ukweli huu wa siku ya leo. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina.